Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kuna video hapa ya Hamisa Mobetto pamoja na watoto wake kwa pamoja. Hamisa Mobetto pamoja na watoto wake kwa pamoja. Natoka kuletea video ya Ddylan akimpelekea zawadi ya kiua dada yake Fantasy kwa kuweza kutimiza miaka 9. Juzi alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Kwa hiyo hivyo ni zawadi ya kaka kwenda kwa dada, au sio? Sasa Hamisa Mobetto bwana ameweza kujitokeza hapa kwa watoto wake akawakumbatia na nini, alafu akaja tu akaandika kwamba anasemaje huyo? Anasema you ever, manake ni Hamisa Mobetto sasa huyo. You ever look at your kids and realize their retro face is changing and they aren't really a baby anymore. Kamtagi pale Baby Fancy, akamtagi pale Ddylan, akaja akasema asante Mungu. Manake hapa anamaanisha kwamba pale ambapo unatazama watoto wako na kugundua kuwa sura zao ndogo zinabadilika na sio tena watoto wadogo, sio tena watoto wadogo, manake wanabadilika, wanakuwa katika hatua za ukuaji, au sio? So hapa manake Hamisa Mobetto anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumtunzia watoto wake mpaka sasa wamekuwa watu wazima. Wanabadilika na sio watoto tena, nakwambia wanakuwa sana. So baada ya Hamisa Mobetto bwana kuwa ameandika hivyo, hapa naona comment za watu ni nyingi kweli kweli. Ambapo huyu akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema mashallah, Hamisa Mobetto umekuza mama la mama. Yakaja akasema kwamba wow, they are happy, may God protect them and more blessings for you. Huyu akaja akasema wow, this is so good. Huyu akaja akasema hongera sana Hamisa Mobetto wangu, Mungu akubariki na uzao wako. Huyu akaja akasema mashallah, mashallah, mashallah. Huyu akaja akasema pia kwamba Hamisa, hongera sana kwa kukuza, Mungu awape maisha marefu familia yako yote. Baby Fancy, she have an amazing work ya Miss World. Anasema inshallah. Yakaja akasema pia kwamba Wasafi FM na EFM zimekumbatiana. Yakaja akasema kwamba hujawahi kuwa na akili wewe Joni. Yakaja akasema pia kwamba ila watu mna nini lakini. Yakaja akasema kabisa kabisa sijui ufupi wao, kwamba ufupi wao nao huwa ni tatizo kwamba eti watu wanaoitwa majon hawajawahi kuwa na akili. Haya bwana, lakini anasema EFM pamoja na Wasafi zimekumbatiana. Haya bwana, jambo zuri by the way. Sema sasa ndio hivyo, kwa upande kule wa Diamond Platnumz kuna shida. Yakaja akasema tuliorudia rudia kuangalia hii video tujuane hapa. Yakaja akasema love to see this, so beautiful, I wish the video was longer. Huyu akaja akasema kwamba you are blessed dear Hamisa Mobetto. Ddylan is a tall boy. Anasema definitely not a baby anymore. He is Mr. Long Legs. Yakaja akasema kwamba Hamisa kidogo nilia walai. Mungu awaepushe na jicho la husida. Huyu akaja akasema kwamba nimependa kaka alivyokuja na ua kumpa dada yake na big hug. Da, upendo wa ajabu kweli, na mama kajumuika kwa pamoja, inapendeza kweli kweli. Upendo wa agape. Mwingine pia akaja akasema kwamba amazing kweli kweli, kwa sababu kwamba mimi chozi limenitoka. Yakaja akasema pia kwamba mimi nimelia aisee, kwa sababu kwamba jamani, Hamisa Mobetto wewe pamoja na wanao mix roho zinauma. Yakaja akasema pia kwamba looks like my little girl, asa kwamba needs a blazer because how cute is this video, absolutely adorable. Anasema bless them. So hapa maana yake huyu hapa anasema looks like my little girl needs a brother, kwamba bwana binti yake anahitaji apatiwe kaka kwa sababu ameipenda jinsi ambavyo video ya Hamisa Mobetto imeweza kuonekana, kwa sababu kwamba you raise a really gentleman.
Huyu akaja akasema pia kwamba don't make me cry Hamisa Mobetto, this is beautiful. Huyu akaja akasema kwamba Mungu nipe mapacha. Huyu akaja akasema inshallah. Huyu akaja akasema Mungu wangu wa mbinguni awabariki kwa baraka za mwili na rohoni, watoto ni furaha jamani. Yakaja akasema nimeangalia hii video zaidi ya mara 20, sikutamani ishe. Mungu akubariki, Mungu akakubariki, familia nzuri sana Hamisa. Kwa sababu kwamba Hamisa watoto wanakuwa jamani, hongera sana kwa kukuza. Kwa sababu kwamba nimejikuta natoa machozi jamani, nimekosa mapenzi ya mama. Tuliokosa mapenzi ya mama tujuane hapa, inaumiza sana. Kila nikiona kama hivi nafurahi mno. Kwa sababu kwamba dunia inaweza ikakuacha, marafiki wanaweza kukukimbia, lakini watoto wako watabaki na wewe daima. Mungu akubariki mama, kwamba Mungu abariki wa mama wote na wasio na watoto, akawafungue matumbo yao. So manake huyu hapa anasema dunia inaweza ikakubadilikia, marafiki wakakukimbia, ndugu jamaa wakakuacha peke yako, lakini watoto watakukumbatia kama mzazi wao. Nyie hadi raha, anasema wadada msitoe mimba jamani, watoto wana raha yake. Yakaja akasema raha kwa mwenzio, zaa wewe uone cha mtema kuni. Kwa maana raha kwa wenzio, lakini ukizaa wewe cha mtema kuni utakipata. Akaja akasema kwamba hatutaki ushauri wako, kutoa kuko pale pale. Akaja akasema pia kwamba hata wewe ushawahi kutoa mimba huko shuleni. Msipende wanawake wenzenu, huwezi kutoa. Ana maana gani huyo? Anasema kwamba hadi uhukumu wakati wewe mwenyewe ni yale yale, mwanamke pia vile. Sio maana gani huyo?
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.